Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: jitihada za TENMET katika kuboresha elimu Tanzania za anza kuzaa matunda.
Tumeweza kukaa kwa pamoja na serikali na kuandaa document inayosomeka kwa Kiingereza National Reentry Implementation Plan. Huu ni mwongozo ambao utamsaidia binti anapokatiza masomo kuweza kurudi shuleni.
Na leo katika mashinani tunafuatilia simulizi ya raia wa Sudani Kusini ambaye amekimbilia Ethiopia kufuatia mizozo na njaa. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 8 ya mwezi Julai mwaka 2025 na mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, New York, Marekani. Leo katika mada kwa kina tutaangazia mkutano wa CSW69 uliofanyika hivi karibuni na tutamsikia mmoja wa washiriki ambaye ni mkurugenzi wa mtandao wa elimu Tanzania TENMET. Lakini kwanza ni muktasari wa habari ukiwasilishwa na Selina Cheropon.
Asante Arnold. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesikitishwa sana na mauaji ya jana ya watu wapatao 10 sambamba na uporaji na uharibifu wa mali wakati polisi walipokabiliana na waandamanaji kwenye mji mkuu wa Kenya, Nairobi, na katika kaunti nyingine 16. Ravina Shamdasani ambaye ni msemaji wa Bwana Turk amesema
Lethal ammunition, rubber bullets, tear gas, and water cannons were used.
risasi za moto na mizinga ya maji vilitumika na kwamba chini ya sheria ya kimataifa silaha za moto zinatumika pale tu ni lazima ili kulinda uhai kwenye vitisho dhahiri.
Per international human rights law, and intentionally lethal force by law enforcement officers, including the use of firearms, should only be used when strictly necessary to protect life.
Huko Geneva, Uswisi, kumeanza mkutano wa siku 4 kuhusu matumizi ya akili mnemba au AI kwa maslahi ya wote, ambapo katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mawasiliano ITU Doreen Bogdan Martin ameuliza washiriki ni jambo gani wanafanya AI ihudumie ubinadamu. Amesema kwake yeye hofu ya kuwaacha nyuma kwenye AI wale walio hatarini zaidi ni jambo linalomweka macho usiku kucha, hivyo lazima AI imuinue kila mtu. Na kuelekea kumbukizi ya mauaji ya Srebrenica tarehe 11 mwezi huu wa Julai, Umoja wa Mataifa unakumbuka mauaji hayo yaliyofanyika wakati wa vita vilivyofuatia baada ya kuvunjika kwa iliyokuwa Yugoslavia. Zaidi ya watu 100,000 huko Bosnia na Herzegovina waliuawa kati ya mwaka 1992 na 1995, wengi wao wakiwa Waislamu wa Bosnia. Umoja wa Mataifa unasema mauaji ya Srebrenica ni moja ya vipindi vya kiza zaidi vya vita. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Selina Cheropon kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutakwenda nchini Ethiopia kusikia simulizi ya mkimbizi kutoka Sudani Kusini. Salia papo hapo tafadhali. Ni habari za Umoja Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mtandao wa elimu Tanzania TENMET umeendelea kuonesha dhamira thabiti ya kuhakikisha watoto wote wa Kitanzania wanapata elimu bora, jumuishi na yenye usawa kwa kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali wa elimu ndani na nje ya nchi. Mkurugenzi wa TENMET Nasra Kibukila hivi karibuni akiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, ya kushiriki mkutano wa 69 wa CSW69 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani, alizungumza na Sharon Chebichi wa idhaa hii. Ungana nao.
Shirika la Mtandao wa Elimu Tanzania kwa kifupi ni TENMET, na ni shirika linaloleta kwa pamoja taasisi zinazofanya kazi kwenye masuala ya kielimu, na mtandao huu una jumla ya mashirika 245, na lengo kubwa la Mtandao wa Elimu Tanzania ni kuhakikisha kila mtoto wa Kitanzania anapata haki yake msingi ya elimu iliyokuwa bora, jumuishi na yenye usawa, na ambayo itaendelea kumpa maarifa na stadi za kuweza kuchangia na kuwa na mawazo chanya kwenye maendeleo ya taifa. Kwa hiyo ni kwa ufupi kuhusiana na Mtandao wa Elimu Tanzania.
Mwaka jana tulipozungumza nawe ulitueleza kuwa ulikuwa hapa kukusanya takwimu ama taarifa mbalimbali ambazo zitakusaidia kutekeleza malengo ya elimu Tanzania. Na sasa unaweza kutueleza ni yapi ulijifunza wakati ule na katika kipindi hiki cha mwaka mmoja yamesaidiaje?
Tumejifunza mengi, lakini kwa uchache ambao tumejifunza na tumeweza kwenda kuyahakikisha sisi kama wadau wa elimu kuweza kuwa moja ya ajenda kwenye masuala ya elimu nchini Tanzania ni kuhakikisha bajeti inayowekwa na serikali kwenye upande wa bajeti ya elimu inakuwa ina mrengo wa kijinsia. Bado hatujafikia pale ambapo kama sisi wadau tungetamani kuiona bajeti ya elimu ikiwa inaangazia na kutatua changamoto kadha wa kadha kwenye mazingira ya kujifunza na kujifunzia shuleni, lakini tunaona ni kwa namna gani ambavyo serikali inaendelea kugharamia elimu, japokuwa bado hatujafikia 20% ya international benchmark kama maendeleo endelevu yanavyotutaka kuweka asilimia hiyo kwenye education sector, lakini bado tunaendelea sisi kama wadau wa elimu kuweza kuchechemua na kuonyesha serikali kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kuongeza ugharamiaji kwenye sekta ya elimu, na pia bajeti inayowekwa kwenye sekta ya elimu iweze kuwa na mrengo wa kijinsia. Na tunavyoongelea mrengo wa kijinsia, tunaangalia pia hata shuleni kuhakikisha kwamba tunaona kuna walimu wengi wa kike kuliko wa kiume, kwa sababu shule nyingi hasa zinazopatikana kwenye mazingira ambayo ni nje ya miji, walimu wengi ni wa kiume na sio wa kike. Kwa hiyo kuna matatizo mengi ambayo mtoto wa kike atakutana nayo kwenye mazingira ya shuleni, lakini atakosa mtu wa kuongea naye, hasa yule kwa sababu tukimwangalia mwalimu tunamwangalia kama mzazi wa shuleni. Kwa kama mtoto wa kike hatakuwa na mwalimu wa kike shuleni kuweza kumwelezea changamoto zake, maanake kuna vitu vingi sana atapitia na atakosa mtu wa kumshauri vyema, na kwa namna moja ama nyingine pia kuweza kutatua changamoto zake kulingana na jinsia yake anapokuwepo shuleni. Kwa bado tunaendelea.
Jitihada za kushawishi serikali ya Tanzania kupitisha ama kuwaruhusu wasichana ambao wanataka kurejea shuleni hata baada ya kujifungua zimefika wapi?
Kuhusiana na hilo tulipofikia, cha kwanza sisi kama Mtandao wa Elimu Tanzania tumeweza kukaa kwa pamoja na serikali na kuandaa document inayosomeka kwa Kiingereza National Reentry Implementation Plan. Huu ni mwongozo ambao utamsaidia binti anapokatiza masomo kuweza kurudi shuleni. Wakati serikali imetangaza kuwa na sera hii ya kuruhusu mabinti waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito na sababu nyinginezo, moja ya changamoto sisi kama wadau tulikuwa tunakutana nayo kwenye maeneo yetu ya kufanyia kazi ni walimu pamoja na wadau kiujumla kusema kwamba ule mwongozo uliotolewa na serikali bado hauelezi ni kwa namna gani ambayo binti huyu ama kijana huyu anavyokatiza masomo atarudije shuleni. Kwa sisi kama mtandao tukaweza kukaa pamoja na Wizara ya Elimu, tukakaa pamoja na Ofisi ya Rais, serikali za mikoa, pamoja na Wizara ya Afya, pamoja na Maendeleo ya Jamii, kukaa kwa pamoja na kutengeneza sasa huu mwongozo ambao utakuwa unaelezea kwa kinaga ubaga ni kwa namna gani ambayo mtoto huyu atakapopakatiza masomo arudi lini, lakini pia kuhakikisha kwamba kama serikali iweze kutengeneza mazingira ya wezeshi, kwa sababu sisi kama wadau hatutaki mtoto wa kike ama kijana aendelee kudondoka. Tunatamani aendelee kubaki shule. Sasa kama kuna changamoto za shule bado hatujazitatua, maanake hata tukimruhusu aweze kurudi shuleni atadondoka tena. Kwa hiyo ina maana tunaendelea kuangalia ni kwa namna gani anavyorudi shuleni, tuhakikishe tunatengeneza mazingira wezeshi. Na huo mpango unaongelea hicho ni Kwa namna gani ambavyo serikali kwa kushirikiana na wadau tutatengeneza mazingira wezeshi ili binti huyu ama kijana huyu anaporejea shuleni aweze kubaki shule na kumaliza mzunguko wake. Kwa hiko ni kitu ambacho tumefanikiwa kuweza kukitengeneza kwa kushirikiana na serikali.
Shukrani sana Sharon Shabichi kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni mashinani, tunakupeleka katika miji ya mpakani ya Matar na Mwone katika eneo la Gambela nchini Ethiopia, ambako maelfu ya wakimbizi wamewasili kutoka jimbo la Upper Nile nchini Sudani Kusini wakikimbia vita na njaa, na sasa wanasubiri usajili na usaidizi kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula. Nyando Wine Deng ni mmoja wao.
Jege jela o bume o.
Safari ya kutoka Darsir hadi Burebiai ilinichukua siku 4. Sikuweza kutembea haraka kwa sababu nilikuwa mjamzito. Nilikuwa na maumivu makali, lakini nililazimika kuvumilia kwa ajili ya watoto wangu. Nilikumbwa na msongo wa mawazo, hasa nikiona watoto wangu wakiwa na njaa na hawana chakula. Nilijaribu kutafuta kuni ili niuze kwa ajili ya kipato, lakini hali ilikuwa ngumu sana hivi kwamba watoto wangu waliugua nami pia niliugua. Ujauzito wangu karibu uharibike.
De joji di ben.
Poleni sana wakimbizi wote wa Sudani Kusini na shukran WFP kwa usaidizi wenu. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi letu leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.